Nikamsema yule enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitani.
Twende mbele turudi nyuma.
Na hatufiki kwa mwenendo huu.
Hatuwezi kufika.
Kwa kweli.
Nakupa hiyo.
Mimi nakupa, chukua hiyo. Kwa sababu wewe huwezi kuwa unaenda mbele,
Urudi
Na kurudi nyuma.
unarudi nyuma.
nyuma.
Unafika saa ngapi?
Unafika saa ngapi?
Ah, tunaombeni tena mbele turudi nyuma. Simu ya mkononi ibaki kwa mtu wake binafsi.
Kwa mtumiaji, kila mtu na yake kwa maana hiyo.
Yaani kama ni yani kwa mtumiaji, kila mtu na yake, yani tumia yako, tumia yako. Wewe una yako na wewe na yako, tumia yako.
Nye mambo mengine wewe nipende tu, tupendane, tuheshimiane hivyo.
Tupendane, tuheshimiane hivyo.
Simu kila mtu na yake. Ila kweli lakini.
Kila mtu abaki na ya kwake. Yaani tusi
Hiyo kwa wewe, ila kwa mimi sibadilishi msimamo wangu.
Kwamba wewe lazima simu upekue.
Nitapekua tu.
Ya kaka na wivu kaka.
Wewe unabaki vipi na simu yangu?
Mimi
Wewe
Ndio.
napekua.
unaonekana na wivu sana.
Na wivu na nagubu, ninapekua mpaka nijue.
Hapo kwenye gubu ndo pana mtihani.
Kama unawasiliana na wajomba zako niwajue, kama kuna ndugu zako wengine niwajue, na kama kuna mambo yako nitayajua kupitia hiyo simu yako.
No, hapo pana kazi.
Kabisa, tena si ndogo.
Kazi kubwa.
Masuala ya kuibiwa mke mimi nataka kwamba mtu akosee message kwako wewe tu, sawa hapo kwenye magrupu, watu wa magrupu wote wanakufuata wewe tu.
Sasa ndio hivyo, mtu unakuta tu kajisikia kuja anisalimie au anataka kukuuliza kitu sometimes.
hapana, inategemeana akajisikia kuja alafu
Kwani hamna ba kama mtu huu mjui, mimi nitaona conversation zenu kwamba najua huyu kwa anavyojibiwa, huyu hajulikani.
Ndio.
Kama huyu ana lengo la kujilainisha, naona kabisa huyu kashanga DP hapa, mtu upo kwenye range huyu, mke wangu analegeza kamba. Naanza kuona hapa hapa mimi naanza kudefense mwenyewe.
We. Sasa wewe utajuaje kama huyu amelegea, huyu amekaza?
Sasa bwana. Si conversation naziona.
Sasa wengine unajua mtu anaweza akawa anachat kawaida tu, kumbe tayari wana vitu vyao tayari wameshapanga.
Kila kitu unachokiona dada yangu ni lazima.
Wewe
Yaani umeona mimi mfano una chat na mwanaume, unafuta message. Mimi nikija kuchukua simu yako, ikiingia message najua kama kuna message ilishafutwa. Yaani naanza tu kuna mada itaanzia kati. Kwa hiyo tuliongea leo umefikia wapi? Au jibu langu vipi? Na kabisa hapa kuna message zilitumwa zikafutwa.
Si jibu langu umefikia wapi?
Si unaona? Hapa kuna au
Labda ni jibu la kazi. Sasa inategemea, si unapunguza mzigo kwenye simu, wote weka message tu mingi ya nini? Unafuta, unasafisha simu inabaki nyeupe.
kuna tukio limetendeka huko. Mbili nyingine. Ka! Hawa kweli wanaongoza nchi.
Umefungwa mzee.
Sogea baba.
Kapigwa mbili za kwanza, kapigwa mbili nyingine.
Sogea.
Na kaenda kingi na mchezo umeishia hapo.
Sogea. Sogea.
Kumbamba liko mlango wa chuma.
Lakini unakumbuka.
From today, kubali, kataa simu ya mpenzi wako, jaribu kuishika ili awe perfect.
Panga uendelee basi.
Hapana,
Simu yako wewe shika pia ili awe perfect.
kiukweli kama atahitaji kushika nitampa tu ashike, isipokuwa kwamba sio ndo ile kukaguana. Shika kama una matatizo yako binafsi, lakini sio nikague.
Faridi, ukishika simu ya mpenzi wako na kukagua ili mradi tujue kama tuko namna gani.
Kwa nini unikague? Kwa nini unikague? Kwa nini unikague? Kwa nini unikague?
Faridi, simu ya mpenzi wako unakagua wapi mpaka wapi?
Sehemu tatu. Sehemu kuu tatu.
Kwanza
Ya kwanza kwenye message
message zipi za kawaida za WhatsApp?
zozote.
Zozote, okay?
Pili, sehemu zake za picha anazotumiwa na anazotuma.
Tatu.
Voice note nini ndo huko kote. Tatu, nitaangalia majina.
Aliyosema. Sasa hapo kwenye majina utafeli.
Kwanza mimi aliponisave, kwa mimi jina kwanza nitasearch mai.
Lakini hivi unajua kitu kimoja? No. Achana na mai.
Nitaangalia pale itakuja my mom, my daddy, my nini.
Faridi, sikiza. From today namba nikujuze kitu kimoja. Simu ya mwanamke hatari sana, majina ya mwanamke mwenzake ndo hatari ikoje. Yaani simu ya mwanamke yale majina sijui unamuona sijui Maimata sijui yani wale ndio hatari. Achana mambo ya mai.
Ndio.
Wanachati nini na mwenzake?
Okay.
Wanaongea nini ndio unaanza kujua tabia ya mwenzako ikoje.
Watolee siri blaza, watolee siri bro wangu.
No.
Na upiga mwingi
Upige mwingi bro wangu, watolee siri.
kwamba mwanamke anavochati na mwenzake unaanza kujua tabia ya mwenzako iko vipi.
Hiyo kweli kubwa.
The way wanavochati. Sasa ukiacha chatting zao ukawa unafikiri tu labda mai unaanza kwenye wivu na kilipukia kwenye wivu. No. Usichukue simu ya mwenzako kwa ajili ya kukurupuka kwenye wivu.
Ndio.
Chukua simu ya mwenzako kwa ajili ya kumfundisha misingi, namna ya kuweza kuishi naye, kumfundisha usalama wenu uko wapi mpaka wapi. Yeah, kwa sababu huwezi kuchukua simu ya mwenzako kwa ajili unamchunguza vipi?
Na kwa nini ushike?
Sasa.
Nashika simu kwa sababu mimi sitaki tabia 1 2 3.
Nataka kujua mwenendo wako wewe.
Subiri nikwambie, nguvu ya mwanaume inapatikana kwa mwanamke. Sasa mwanamke wangu kama atakuwa nzamamwa mbumbumbu, mimi siwezi kutoboa.
Yaani kubali ukatae, mimi siwezi kutoboa.
Ni kweli.
Lazima mwenzangu awe strong.
Ni kweli.
Sasa ili yeye kuwa strong, anapita mapito yapi ndio awe strong? Professional ways only unakuwa strong.
Sasa ngoja nikwambie.
Sasa anachat na mwenzake, unaona kuangalia mwenzake amemwandika sijui amemwandika Dazu au sijui nani, ukiingia, mwenzangu ilikuwaje? Huyo ng'ombe kaondoka, huyo mbuzi kaondoka.
Ndio. Ndio.
Eh?
Wanatuita kichwa, kichwa chako vipi?
Mimi nakwambia
Kimetoka hapo.
Hapana, ngoja niwaambie.
Hapana nini?
Unajua, mimi nakataa kwa sababu gani?
Chatting hizo hamna, yani chatting hizo hamna.
Mimi siwezi kuchati hivyo.
Ah, Miriam tuheshimiane bwana.
Serious, siwezi kuchati hivyo. Why ni chati na rafiki yangu kuhusiana na habari za mpenzi wangu mimi?
Miriam wewe.
Why?
Sikia nikwambie, usiseme wai. Poa, amchati kuhusiana na mimi. Nyendo zenu, hatua zenu, catwalk.
Hilo nakubaliana na wewe 100%.
Ndio. Kama rafiki mzuri takuona pale, kama rafiki mbaya
Okay. Kumbe na ubibi
Hiyo
tamuona pale.
unakubali.
nimekubaliana na wewe kwamba sikiliza.
Mamkubwa unakubali unakataa.
Hiyo nimekubali
Nimekubali.
Sasa.
kwamba kuangalia mwenendo wa mwenzio ni rafiki yake, nimekuelewa.
Bro wangu hatari. Hapo mimi
Kushika
Sasa
nitaanzia huko.
chatting yeye na rafiki yake, hapo nimekuelewa, utaelewa mwenendo kwa sababu nyoka haiwezi kutembea na mjusi.
Kabisa.
Kwa hiyo hiyo nimekubaliana na wewe.
alafu sasa kingine wewe umesema hivyo ni vizuri ukawa labda nia yako ni hiyo kwamba unataka ujue mpenzi wako anapita wapi, anafanyaje ili akae vizuri.
Akae vizuri.
Sasa wengine hawafanyi hivyo. Yaani kinachowafanya mtu anakurupuka kushika simu ya mwenzie ni wivu tu wa mapenzi kwamba huyu atakuwa na
Huwezi amini mimi. No.
Kama huyu alivyosema kwamba si
mwanamke au huyu atakuwa na mwanaume.
Ah, mimi nanyoka mwana.
my love, mimi ngoja nikwambie simu yangu sasa tukifungua, my love yupo,
No.
Ndio.
honey yupo, sweet yupo, baby yupo.
Ndio. Watatu hao.
Tena unawezekana mwanamke mwenzako ndio umemsave
Wanne huyo. Haya, mwanaume.
Sasa ndo
sweet.
Wote ni wanawake
nakufafanulia.
Sasa hapo kwenye sweet hapo.
sasa.
Nakufafanulia. My love mamangu mzazi. Honey dadangu. Tumbo moja toka nitoke. Sweetheart mtoto wa kwanza babangu, dadangu. Yaani ndio funguo dimba yani huyo. Ndio nimemwita sweetheart.
Okay.
Yes, sweetheart, nimeandika sweetie.
Twende utakuta na manunu hapo.
Nimeandika sweetie. Alafu kuna baby, baby ni huyu.
Huyo.
Kwa hiyo unaweza kukuta baby anapiga kama wewe ni mpenzi unayekurupuka na majina ukakurupuka.
Na mpenzi wako?
Mimi mpenzi wake nimemsave mpenzi wangu mimi nimemsave jina lake kama lilivyo.
Du.
Alilopewa na wazazi wake.
Kama attendance.
Alilopewa na wazazi wake.
Yaani mwalimu wa darasa amwite jina hilo hilo. Monitor jina hilo hilo.
Alafu majina ya mahaba eti kapewa marafiki kapewa.
Akiwa kazini jina hilo hilo. Na mpenzi wangu ananisevu jina la kazi.
Kaa kitambulisho cha NIDA? Ah, hapana.
Ila ni kweli, kiukweli
Subiri.
Ah, hapana.
hata mimi kwangu iko hivyo hivyo.
Subiri.
Unajua wanawake ndio ngoje pande hiyo.
Mimi jina lake nitabadilisha ndoa ikipita, siwezi kumsave hivyo.
Si ndio?
Yeah.
Si ndio?
Sawa. Sawa.
Wanawake wanapenda ile moment ya mwanaume akitoka na girl wake, yeye hata begi yake abebe, si ndio? Ukicross kwa road hata umshike mkono ndio upite naye, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Na hata utaenda kwenye show, ile show ikiwezekana we ndio upei, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Hata ukiwa unakosa ndio wewe uenze mwanzo ku apologize, hata kosa ikiwa yake, si ndio?
Ndio.
The problem is hakuna mwanaume mjinga kiasi hiyo.
Ndio. Nisikilize, nisikilize.
Sikutegemea kama utamalizia hivi.
Mimi, nisikilize. Mimi kukusave wewe sijui honey, sijui my love, sijui sweetheart, sijui sugar, sijui my carpet, sijui ni nini. Yale majina romantic yote haikusaidii chochote. Kitu nimesema kwamba nitamsave majina romantic ni mume wangu. Tena hata mume wangu sio msave majina romantic, nitaandika kabisa mume wangu. Yaani simu ikiita imeandikwa mume wangu.
Ngoja. Unataka nimpigie wife home kwa sababu amenisave vipi?
Umeandika my wife.
Mimi mwenyewe nimeandika my wife. Nataka yeye aniambie hapa. Simu ya loudspeaker amenisave vipi? Bado umesave ng'ombe.
Nimesha save Mark 2.
Aya, subiri, subiri, subiri.
Mark 2 gari.
No.
Halo. Wife vipi? Sasa umenisave vipi kwenye simu yako? Umenisave vipi kwenye simu yako? Mimi nipo hapa na mdahalo kidogo. Umenisave vipi kwenye simu yako? Maijana ndo pepo. Asante.
Na soka majina ya mumeo alijui huyo.
Elimisha.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Kwamba
Kaona hii sio attendance, hii sio kitambulisho cha NIDA, hii sio pasipoti.
Subiri kwanza. Subiri basi. Subiri basi kwanza. Subiri basi kwanza, subiri kwanza.
Wewe unamsave vipi kama daftari bwana?
Subiri kwanza. Subiri basi, subiri kwanza.
Eti unamsave kabisa jina lake. Ah, dada kauzu huyu ka.
Ngoja, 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 ngoja. Yaani hivi, kwanza hilo jina alolisema Sikuwahi kufikiria kwamba mtu anaweza akamsave hivyo mume wake
Badilisha bwana, chukua simu badilisha.
Jani.
kwenye simu.
Kansevu pepo.
Yaani mimi najua ndio mtu anamsave baby, sijui my husband, sijui nini.
Mimi ndo pepo yake. Ili aingie peponi atoboe, lazima aanze na mimi hapa kwanza.
Subiri kwanza, una uhakika umeiona hiyo simu?
Kwa
Umeiona?
mimi nimeiona ndio maana nataka
Ah, umepiga loudspeaker kule aliko sisi hatumuoni.
Ataenda kukagua haya, ataenda kukagua.
sawa, sawa. Sio nataka kukagua. Yaani nimetaka kuthibitisha kwamba namna gani natetea hii mada.
Safi.
Tulichokosea.
Ukauzu wako umeuzidisha.
Subiri, subiri.
Miriam.
Achukue simu aedit bwana hata.
Subiri, tulichokosea. Subiri.
Edit jina.
Tulichokosea kabla ya kumpigia. Mimi tulichokosea ndo hapo tu. Kabla ya kumpigia, ulitakiwa kumwambia hivi, naongea naye sasa hivi, screenshot nitumie WhatsApp. Usingemwambia umemsave nani. Naongea naye sasa hivi, hebu screenshot afu nitumie WhatsApp.
Nitumie WhatsApp.
Sema sasa umeshakosea. Sasa hizi ukirudi kumwambia hivyo, tayari anajua.
Sasa nataka nirudi kwako.
Ameshabadilisha.
Asa.
Kwa nini naitetea hii mada? Simu ya mke wangu ni ya kwangu. Yaani masaa 24. Simu yangu mimi ya kwake masaa 24.
Hapana. Mkeo anakuvumilia.
Ananivumilia.
Sasa kama wewe ndo huo
Matatizo.
Tena kuvumilia.
Anakuvumilia.
mpenzi wako akitaka screenshot, wewe sio kana mahaba una?
Katika ukauzu, Miriam, sikiliza sasa dadangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja, yani katika watu makauzu duniani waliowahi kutokea. Miriam wewe noma. Haiwezekani Miriam wewe umsevu mume wako kama kitambulisho cha NIDA.
Sio mume.
Mpenzi.
Sasa ndo mpenzi wako
Sio mume.
Sawa.
kama kitambulisho cha NIDA, kama pasipoti.
Nimesema hivi akinioa. Nimesema hivi akinioa. Pale naandika kabisa mume wangu.
Dada MP huyu.
Kwa herufi kubwa ukute hapo tena.
Mume wangu. Baba nakusefu majina mazuri.
Kwa sababu blaza.
Kumbe jina lolote lingine pia unaitwa huko huko, ina faida gani?
Mmelala yo.
Sasa mfano yeye ndo kaombwa screenshot, alafu ndo anatuma jina vile vile lilivyo, sio kana mahaba hana hata ndoa yenyewe tena anapeperukia.
Miriam simu yako iko wapi tuone?
Edit jina hilo, edit jina.
Mnataka muone? Producer namba simu yangu.
Edit jina hapa.
Producer namba simu, dada anataka kuniumbua. Producer namba simu yangu.
Nawe andika tu.
Na nilikuwa na wateja.
Andika tu pepo yangu nawe basi.
Nilikuwa na wateja.
Kuongea uongo, kuongea
Producer namba simu yangu.
Ngoja nikuchukulie.
uongo hakutaki.
Nilikuwa na wateja nisikie mnapenda hayo majina mnapendi.
Na
Kumbe umesevu vizuri wewe.
Nimeandika, subiri. Nimemsave mpenzi wangu. Huyu hapa napiga.
andika tu pepo yangu na
Nimesave.
Mbona umesema umesevu ya?
Subiri, nimesave.
ulikuwa unatupeleka
Nilikuwa
Urongo.
bichi kumbe.
subiri.
Unajua, ngoja nikukotee.
Subiri, subiri,
Ngoja nikukotee. Ngoja nikukotee.
Aha.
Subiri.
Subiri mtoi.
Unajua?
Ndio si ndio ukoje?
Haya.
Ngoja bwana, niweze si ni Kenya, si ndio?
Ndio.
Na nataka kukotee. Unajua urongo ni sio mzuri.
Mhm.
Unajua urongo si mzuri.
Mm. Mhm.
Kuna mtoto moja alimwambia babake, alimwambia baba, unajua ukinunulia baskeli ndo nitakueleza nani analala na mama we ukienda.
Mm. Mm. Mm.
Dadi yake akasema ni sure, akamwambia ni sure mtoi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Akaenda kumla baskeli. Yaani hii baskeli sasa ni uniambia na nani na mama ukienda. Anambia ngoja niendeshe. Akaendesha.
Piga raundi bana.
Se baadaye akamwambia ni nani? Akamwambia baba, ukienda nalala mimi na mama.
Kushnei.
Huyo mtoto ni sawa na mimi.
Sasa si ndo alichokuwa anakitaka
Haya twende.
Mimi point yangu ilikuwa ni nini?
babake, kwamba anataka ajue.
Point yangu ilikuwa nataka nijue nyinyi kama nyinyi, nyinyi sio mnawakilisha wanaume hapa.
Si ndio? Ndio.
Ndio.
Nilikuwa nataka nijue mnavyotaka, yani nyinyi moyoni mwenu unajisikiaje ukikuta unavyoseviwa kwenye simu
Umemsevu vipi?
Kama umeseviwa jina lako.
ya mpenzi wako inakujisikia.
Tuambie haraka haraka.
Hii hapa. Hata nikipiga tena loudspeaker, hii hapa.
Umemsevu vipi?
Mpenzi
Mpenzi.
Huyu
MPZ.
Ndio.
bado huyu dada bado babaifu.
Mpenzi.
Spelling tatu.
Yaani kwa nini umsevu baby? Huyu msevu baby.
Subiri. Kamsevu mpenzi wake spelling tatu, kaandika MPZ.
MPZ.
Hii ni nani?
Hujui kama MP.
Hii si kama hizi namba za gari Due, DTV, DVS, MPZ,
Au MP Zuberi we.
Angeandika mpenzi kwa
MPZ,
Si
kifupi.
MPZ, MPZ.
mpenzi. Kwa hiyo niandike kabisa mpenzi.
Ndio.
Nyie jamani sana mna matatizo.
Au MP Zuberi.
Kwamba
Usikute na kakako mwanajeshi kumbe.
Hii hapa MP inatosha.
MP kwa majeshi, cha majeshi umeongoza Z,
Ndio. Kaongeza Z.
Military police.
MPZ. Kwa mapambano popote Zanzibar.
Sefu hivyo.
Umelala yo.
Sefu jina la mahaba.
Yeah. Mimi hapana. Hiyo nimewashindwa.
Andika jina la mpenzi wako uzuri.
Niandikeje?
Piga mwingi mdogo wangu.
Mimi nitakuwa nakagua kama iko hivyo kila siku.
Mwami mpenzi wangu nilivyomsevu.
Hebu.
Wa kwako.
Bibi Bomba.
Oh, asikuwezi stuck tena.
Hii hapa.
Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani. Fulani kamsema yule.